Mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Kaskazini Unguja ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amewataka viongozi wa chama na serikali kufungua ukurasa mpya wa uwajibikaji wa kweli na kuacha mivutano isiyo na tija kwa mkoa huo ili kuhakikisha mkoa unakuwa na mabadiliko makubwa kimaendeleo. Ni kikao cha kamati ya siasa ya mkoa wa Kaskazini Unguja ambapo kikubwa kilichojadiliwa hapa ni kuhakikisha mkoa huu unakuwa na maendeleo makubwa, hasa kulingana na wingi wa rasilimali zilizopo hapa haziendani na mchango wake katika maendeleo ya nchi. Akizungumza wakati akijitambulisha mbele ya wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa huu, mkuu wa mkoa Ayub ametumia fursa hiyo kutaka mashirikiano ya dhati katika utekelezaji wa kasi anayotarajia kwenda nayo.
Hali ya matokeo ya mtihani mkoa wa Kaskazini yatabadilika, na sio matokeo ya elimu tu, na maeneo mengine. Tutapata mabadiliko makubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa mambo mbalimbali yako aliyotuelekeza hadharani, yako ambayo baada ya hadhara ile akatuita ndani kutupa maelekezo. Hayo yote kwa pamoja tutafanyia kazi, hatimaye tuweze kupata maendeleo ya wananchi.
Mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini Chama cha Mapinduzi Idi Ali Ame ambaye amekiongoza kikao hicho, mbali ya kuwa na matumaini makubwa kwa ujio wa mkuu wa mkoa huyu, ila ametaka kumpa mashirikiano kwa kila hatua. Lengo ni kutokuacha wengine nyuma wakaanza kuzaa makundi yatakayofisidi maendeleo.
Na mimi nataka kukuambia mkuu wa mkoa, usiwe na wasiwasi, fanya kazi, tuko pamoja na wewe bega kwa bega.
Baadhi ya wajumbe wa kikao hicho wamesema kitakachohitajika sasa ni mabadiliko ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo ili kufanya mkoa huo kupata maendeleo makubwa kwa kuziondoa changamoto zinazowakabili wananchi kwa kukuza uchumi wao.
Tujenge amani, tujenge mshikamano, tutekeleze zile ahadi zilizotolewa na chama na viongozi wetu kwa kasi kubwa zaidi. Sasa mwenyekiti alisisitiza hilo.
Matarajio yetu sisi ni kwamba tutapata maendeleo zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Ayubu ni mfuatiliaji na ni mtendaji. Kwa hiyo zile kazi ambazo ameweza kuzifanya katika mikoa mingine tumeona akiwa mjini, lakini pia tumeona akiwa kusini. Sasa ndani ya mkoa wetu tunategemea kwamba ataleta mabadiliko makubwa. Kwa maelezo yake yale aliyosema kwamba tumwachie nafasi, mimi ninaungana naye moja kwa moja, kwa sababu kuna vitu ambavyo vitatendeka hatujavizoea. Sasa mtu anaweza akafanya kazi yake ikaonekana kama vile labda ananyanyasa watu au anawatesa au vipi. Kama tukimwachia nafasi yake afanye kazi kama mkuu wa mkoa, atafanya kazi vizuri zaidi.
Kwa na mimi kama tukishirikiana pamoja sote, chama, serikali, viongozi sote, wananchi sote, tutatokomeza jambo hili.
Kikao hicho kimetoka na maazimio ya kujenga umoja katika utekelezaji wa ilani ya CCM na usimamizi wa dhati wa miradi yote ya maendeleo katika mkoa huo. Mtazamaji wa Zinjibartv, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.